Ni mashabiki wa timu ya Young Africa wakiwa wanaingia katika dimba la Benjamin William Mkapa. Washaingia ndani ya uwanja, lakini vibe lake si la kitoto kama unavyotazama, vibe kubwa kubwa kubwa. Hawa ni Yanga on fire, friend of Samia. Hawa ni marafiki wa mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan. Wanasema ukimuona Samia basi umeiona Yanga. Vibe lake si la kitoto hata kidogo. Bwana, tuingie hapa tuzungumze na baadhi. Bwana, mambo vipi?
Poa poa poa.
Bwana, tairi wapi?
Ili la
Tairi wapi?
Yanga on fire.
Yanga on fire, mnatokea wapi?
Sio ndio hapo Temeke hapo juu.
Wapi?
Temeke, Temeke.
Temeke. Bwana, mnaonekana kweli mko on fire sana. Bwana KB, mimi bado nizidi kuzungumza na wengine huku. Kupiga piga nao story. Bwana KB, nizungumze na mlembo huyu. Mambo vipi?
Poa.
Zima, umependeza?
Asante.
Naona nawili ni Yanga hiyo.
Yanga hiyo.
Bwana, leo unacheza na Simba. Umejiandaje?
Tumejiandaa vizuri wakati wa kutulia. Mechi yetu hii.
Na mmekuja na vibe la aina yake.
Hii mvua yetu.
Mvua yenu.
Tunawafunga tunawata tabulele la. Tunaambia tabulele la.
Wewe mvua si yao.
Hii mvua ya kwetu hii.
Bwana KB, asante sana. Acha nizungumze na huyo. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Mzima? Mbona kama upendi makelele ya Kigoma hivi?
Napenda ndio maana nipo.
Bwana, wewe ni shabiki wa Yanga alialia. Ungependa kumuona mchezaji gani hasa akitupia?
Azizi.
Azizi. Kwa nini Azizi?
Napenda.
Unampenda? Bwana, mimi nikushukuru sana, nikutakia kila la heri humo ndani.
Asante.
Bwana KB, twende hivi mwanangu tuzungumze nao. Wanakanyaga maji, hawajali. Wao ni Yanga, wanakanyaga. Naam, hao ni Friend of Samia, wanatokea Temeke. Vibe aina yake. Unaweza ukasema wako 100, lakini hawa ni si chini ya mtu 22, yani mtu 20, lakini vibe lake kama wako 20 si poa ninavyokuambia. Katika dimba hili la Benjamin William Mkapa walianzia geti kuu kule, sasa wamekuja mpaka geti namba D. Wameacha kuingia geti namba D, wamekuja hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa katika geti namba D ili kuja kupandisha aidha kuingia machungwa ama kwenda mzunguko juu kule kabisa. Ni vibe la aina yake aisee. Ni vibe iliyotukuka. Hii ndo maana ya dabi. Hii ndo maana ya Simba na Yanga zikicheza. Tanzania inatulia, Afrika Mashariki inatulia. Inasubiri wanaume wakiwashe. Leo nakwambia, yani shughuli ni moja tu. Shughuli ni kuvaa nguo ya njano ama nyekundu ama nyeupe ama kijani ama nyeusi ama ile rangi ya mtoko ya Simba wenyewe wanadai kuja kuiona dabi hii yenye maana kubwa sana Afrika Mashariki na Kati. Na nikujuze tu, mchezo wa mwisho Simba alishinda dhidi ya Yanga goli 2-1, na bingwa ama mshindi wa mchezo huo aliyefanya mashabiki wa Simba kufurahi na ushindi kuelekea katika viunga vya Simba kule, si mwingine alikuwa ni Kibu Dennis Prosper. Alipiga shuti moja, yani ilikuwa shuti la kandamiza huu wa garagaza kabla ya kichwa ama baada ya kichwa.
Ana degedege. Tukaona kama kwamba sisi wakasambana, tukaona tuachie ngao ya jamii ndio watengeneze leo. Kwa leo hii atoki mtu. Wenyewe wameanza manyunyu, sisi bado tunaleta mvua ya kilio cha magoli.
Kocha Robertinho toka amefika Simba na toka anacheza na Yanga akiwa Vipers hajawahi kupoteza mchezo wote. Je, unahisi leo itakuwa siku ya kwanza kupoteza mchezo huo?
Sasa nikwambia Blaza, iko hivi. Siku zote nyota njema inaonekana alfajiri. Wale pale wenyewe hawana lolote. Ila leo ndio utajua kwamba Yanga ni timu kubwa.
Leo ndio naona Yanga ni kubwa Bwana KB, acha niwaachie watazamaji wazidi kuona shangwe linaloendelea humu ndani.
Kabisa leo.
Kama unavyoona hii ni ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa. Shughuli zinaendelea, shangwe inaendelea, burudani inaendelea. Namna hiyo. Hawa ni mashabiki wa timu ya Yanga. Bwana, burudani ni kubwa zaidi. Acha tuache sasa ingie ndani na shughuli iweze kutamatikia hapa. Ulikuwa nami wakati wote na saa yote, Emmanuel Fanuel. Nyuma ya kamera ulikuwa naye KB Pixel, mnyama mnyama haswa wa kutoa picha kali ambazo unaweza kuzitazama hapo.